Kuelekea siku ya wanawake ulimwenguni, mamia ya wanawake nchini Tanzania na wanaharakati mbalimbali wameanzisha kampeni ya mbio za masafa marefu marathon zilizobeba ujumbe wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Mbio hizo zimefanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu ili kupaza sauti ya kukomesha matendo ya kikatili dhidi yao.
Pia kwa watoto nao tunaona sasa hivi watoto wanadhalilishwa sana, vitendo vya kikatili vinafanyika kwa watoto. Yaani ni mambo ya kusikitisha sana sana. Kwa hiyo kwa kutumia hii platform, na kwa sababu sisi ni akina mama na wamama ndio wazazi wakuu, kuna baba ndio, lakini mama ndio mzazi mkuu ambaye ndo anashika yule mtoto, anaweza kumsimamia na nini. Kwa hiyo tunajaribu kuongeza hii sauti na iweze kuwafikia walengwa kwamba watoto, wanawake sio wa kupigwa, sio wa kunyanyaswa, sio wa kudhalilishwa.
Kando na mbio hizo, wanawake hao pia wameshiriki mashindano ya kuendesha baiskeli kama njia mojawapo ya kuonesha kwamba mwanamke anaweza kufanya jambo lolote analoweza kufanya mwanamume. Hawa ni miongoni mwa washiriki wa kampeni hiyo ya kupinga ukatili.
Navyoanza mazoezi mimi, wanawake kwenye mazoezi walikuwa wachache sana. Kwa hiyo nilifurahi kuhamasisha wanawake ku take part in sports.
Hii mbio kwa kweli inahamasisha sana wanawake kuweza kutoka kuja kuparticipate kwenye activities za michezo, kwa sababu tumezoea marathon nyingi zinakuwaga na wanaume wengi kuliko wanawake, lakini wanawake wamesikia kwamba kuna mbio ambayo inahusu wanawake watupu, wamefurahia. Tunapiga makelele kwa kufanya mazoezi kuweza kuencourage wanawake tuweze kufight against violence kwa watoto, na tunawa encourage watoto wetu vile vile kuja kwenye mashindano. Utaona watoto wengi vile vile wamekuja kwa ajili ya mbio na kadhalika na kadhalika. Hawa watoto tunaamini watakuja kutakuwa ni ambassador, mabalozi watakapoenda mashuleni, ili watoto waweze kupata awareness juu ya violence.
Baadhi ya washiriki wa kampeni hiyo ni walemavu ambao wameonyesha kuguswa na matukio ya kikatili yanayotokea katika jamii ya Kitanzania.
Kitendo cha ukatili kwa kweli ni kibaya sana. Kwa hiyo nimeshiriki ili tukitokomeze kabisa hiki kitendo. Sio kizuri kwa kweli kwa kina mama.
Serikali ya Tanzania imethibitisha zaidi ya visa 15,000 vya kikatili dhidi ya wanawake na watoto katika kipindi cha mwaka 2021 na 2022. Wanawake wanaripotiwa kufanyiwa ukatili majumbani pamoja na watoto, ikiwemo ukatili wa ndani ya ndoa.